Monkey.
Yo, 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 it's a Blue Monday, ni Jumatatu fulani hivi ambayo tunaianza kwa vibe lake la aina yake, ama vipi? Hope naamini kwamba wewe na wenzako wote na wanao wote mko poa kabisa, ambapo mmeianza Jumatatu hii mkiwa na furaha kama ambavyo mimi na mwanangu Mr. Info JBs pamoja na mwanangu KP Ikumbo IKMBO tumeianza vyema kabisa. Lakini ndani ya weekend hii bwana, kumekuwa na story nyingi sana ambazo zime make headline. Huko story kubwa kutokea hapa nyumbani kuhusiana na mwanetu Chui ambaye yuko kule Paris anaendelea kula bata, ama vipi? Lakini story nyingine ni kutokea kule kipande cha Plus 254, nikiwa namaanisha Kenya, kwa mwanetu Willy Paul ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini story nyingine tena, story ya kuhuzunisha kidogo kutokea kule Nigeria ambapo mwigizaji wa Nollywood John Okafor almaarufu kama Mr. Ibu amefariki dunia na ameacha ujumbe mzito sana kwa mashabiki zake. Ili kupata stori zote hizo stay tuned hapa hapa Maridadi Media. Nikukumbushe tu bado unao nafasi ya kufuatia mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Maridadi Media, lakini hapa hapa YouTube usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, kwa sababu comment yako ni ya muhimu sana kwetu katika kuendeleza tasnia hii. Pia hapa nyumbani ambapo mwanetu Rayvanny Chui kutokea kipande cha Next Level Music ambaye bado yupo kule Ufaransa akiwa anaendelea na hatua zake. Aliweka Insta story yake siku ya Jumapili, aliandika kwamba kwa hela niliombwa na bodyguard hapa Paris, akaandika na jina la bodyguard Mama Bodyguard, akasema nadhani kuna haja ya kuongeza malipo kwa bodyguard wangu Tanzania. Rayvanny ameweza kuthamini mchango wa bodyguards hapa Tanzania. Lakini story nyingine ambayo imake headline ni kuhusiana kwa mwanadada Zuchu ama Zuhura kutokea lebo ya WCB ambaye kwa mara ya kwanza toka aanze mziki ameweza kufikisha views milioni 1 ndani ya wiki moja, ambapo wimbo wake wa Zawadi umeweza kufikisha views milioni 1. Lakini tukienda nje kidogo ya mipaka ya Tanzania, tukienda kule Kongo ambapo msanii Official Innossb ameweza kutangaza kuachia EP yake ambayo EP hiyo anatarajia kuiachia siku ya tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024. Na jina la EP ameipatia jina la Calcul Avant. Ameandika kwa Kifaransa nikiwa namaanisha hivyo. Tuame moja kwa moja tuende kule Plus 254 nikiwa namaanisha Kenya, ambapo msanii Willy Paul amekamatwa na jeshi la polisi nyumbani kwake huko Syokimau kule Kenya kufuatia taarifa za msanii huyo kumgonga mtu na gari na kutoroka eneo la tukio. Lakini kabla ya kukamatwa, Willy Paul aliandika kupitia Instagram yake kuwa nimeambiwa kuna maafisa wa polisi nje ya nyumba yangu, lakini sina taarifa nao yoyote, na nimeambiwa wapo wananisubiri ili kunikamata wakisema kwamba nimemgonga mtu na kukimbia. Je, wanataka kuniua? Jambo hilo hapo lilifanya serikali pamoja na watu wengi sana kuongea maneno mengi sana kuhusiana na Willy Paul hadi wakapelekea kwamba amekamatwa na jeshi la polisi. Lakini story nyingine bwana kutokea kule Nigeria, nikiwa namaanisha kwenye tasnia ya Nollywood, tasnia ya movie, ambapo mwigizaji wa Nollywood John Okafor almaarufu kama Mr. Ibu amefariki dunia ama ametoweka duniani baada ya ugonjwa aliokuwa akiumwa. Lakini mwigizaji huyu kabla ya kufariki dunia alituma ujumbe maalum wa heri kwa Paul Okoye wa P Square amba dakika chache kabla ya kufariki dunia, na ujumbe huu hapo tumekuwekea hapa video hiyo ambayo alikuwa akiongea Mr. Ibu, lakini kwa Kiswahili ama kwa lugha ya kinyumbani alikuwa anamaanisha kwamba Rude Boy, kama hautaenda mbinguni niite nama, yani nyama kwa lugha ya Kihausa. Kutokana na mchango mkubwa ambao Rude Boy ameweza kuonesha kwa Mr. Ibu kuanzia tangu alipoanza kuumwa mpaka kufikia umauti unavyomkuta, kwa sababu ukizingatia Mr. Ibu, familia yake, watoto wake wote walimkimbia, na hata binti yake ambaye alikuwa anamtegemea kwamba angemuuguza aliweza kuchukua akaunti yake ya TikTok. Nikukumbushe tu kwamba bado unaona nafasi ya kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Maridadi Media, lakini hapa hapa YouTube usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili kuendelea kujenga tasnia yetu ya burudani. Kwenye kipaza ulikuwa nami Mr. Freezer Weight EZRA, lakini info zote hizi hapo zimesogezwa na mwanangu JBs Mr. Info kutokea kipande cha Plus 254, nikiwa namaanisha Maridadi Media. Nakupa shout nyingi sana wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kwa wewe ambaye huchoki wala uachi kuja kucomment, kuja kushare, kulike na kila kitu ambacho unakifanya hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii, sisi tuna appreciate sana na tunathamini sana mchango wako. We really love you Blue Boys bila kuchoka.
Together. Enweghị ihe ga-eme gị n'ụwa a. Your life will never change. What people will be talking about today is how come Ibu and Peace.